Hello, ebana, mambo vipi mwana universe? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku ya leo nimekuletea habari nyingine usiyoijua iliyotokea huko mkoani Kagera. Mkuu wa mkoa wa Kagera Bwana Albert Chalamila amechukua hatua ya kumsimamisha kazi aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kakanja iliyoko wilayani Kyerwa mkoani Kagera, Bwana Isaya Benjamin, kwa tukio la kuwapa adhabu kali ya kuwachapa wanafunzi wawili kwenye unyayo kwa kosa la kutofanya homework iliyotolewa kipindi cha likizo. Tumsikilize mkuu wa mkoa wa Kagera kisha nitarejea.
Kwa nini mwalimu huyu aliwachapa wanafunzi? Aliwachapa wanafunzi kwa sababu hawakufanya homework waliopewa wakati wa likizo. Kwa hiyo akaona adhabu kubwa ya kuitoa ni kuwachapa wanafunzi namna alivyowachapa. Kosa lake kubwa hakurekodi baada ya kutoa adhabu, lakini jambo jingine, upigaji wake ulikuwa ni wa kumkanyaga mwanafunzi miguu, kumpiga kwenye miguu, jambo ambalo lingeweza kupelekea afya kuteteleka ya mwanafunzi husika. Hatua alizochukuliwa ya kwanza ni kutenguliwa ualimu mkuu wake. Hivi tunavyozungumza si mwalimu mkuu tena. Lakini jambo la pili ni kusimamishwa kazi. Mujibu wa miongozo ya elimu, walimu ambao tulidhani wanapaswa kuwa walezi, washauri wa mwalimu mkuu, lakini baadaye wakaonekana na wao hawakufanya jukumu lao, wakawa wanacheka na kukiuka jukumu la kuwa walezi na washauri wa mwalimu mkuu.
Nikiripoti kutoka wilayani Kyerwa mkoani Kagera, naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa TV.